Zaburi 121 mstari wa kwanza. Kama unataka Bwana kuinue, yainue macho yako badala ya kutazama wanadamu, badala ya kutazama mambo yasiyofaa, inua macho yako juu umtazame yeye aletaye msaada. Macho yako haya yamekosesha. Wengine mnalala kwenye simu, mnaangalia picha za ngono. Hayo ni macho yanayokosesha. Leo weka agano na macho yako. Kama unataka kuinuliwa, kama macho hayana matatizo, Yesu anasema jicho lako likikosesha ling'oe. Kung'oa jicho sio chukue kisu. Maana yake unayaombea macho kwa sababu yanakupeleka puta. Kaa nyumbani mwako sebleni, badala ya kuangalia kwenye televisheni yanayokuhusu wewe unaangalia mangerepa. Ndani ya moyo wako umejaza miziki baada ya kujaza tenza rohoni. Daudi amesema ndani mwangu nimeliweka neno lako Mungu, nisije nikakutenda dhambi. Wewe umeweka nini? Haya mambo ni ya msingi kuliko kurupuka kuombea watu ambao hata hawajui wanaenda wapi. Bwana anasema, mmesikia kwamba imenenwa usizini. Nami nawaambia kila mtu hamtazamaye mwanamke na kumtamani amekwisha kuzini moyoni mwake. Jicho lako la kuume likikukosesha, ling'oe ulitupe mbali nawe. Kwa maana ya kufaa nini kiungo chako kimoja kikipotea, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu? Na mkono wako wa kuume ukikosesha ukate, utupe mbali nawe. Kwa maana ya kufaa nini kiungo chako kimoja kikipotea, wala mwili wako mzima usitupe katika jehanamu? Mathayo 5 mstari wa 27 hadi wa 30. Haleluya. Kuna vitu jioni ya leo ili Bwana having'oe lazima ili Bwana kuinue lazima ving'oe. Bwana hawezi kuachilia roho wake ndani mwako kama bado una vimelea melea vya dhambi. Watu ni Wakristo lakini walevi. Watu ni Wakristo lakini wazinzi. Watu ni Wakristo lakini waasherati. Watu ni Wakristo lakini waongo. Ikifika saa nani anataka kuinuliwa na mzinzi anainua mikono. Yesu anasema, mmesikia imenenwa kwamba usizini. Yeye amtazamaye mwanamke akamtazama mwanamume kwa kumtamani amezini. Leo wangapi tunatamaniana? Na ukitaka kuelewa kwamba umekufa kiroho, wewe simama barabarani pale uangalie wakina dada wanavyopita, unavyokata shingo. Unamsindikiza mtu na macho we mpaka pande daladala, ndio salama yako. Na kina dada wanajua kwamba na wenyewe wapo kwenye biashara, wengine mpaka inabidi waweke na masponji kidogo kuongeza mzigo. Wakina dada wanakaa kwenye kioo, anafahamu kuna watu wanamtazama wenye mioyo dhaifu, wenye macho mlegevu. Kwa Yesu anawaambia na wanafunzi wakamwambia, mwalimu, ni nani sasa atakayeokoka? Kwa nini? Kwa sababu na wenyewe walikuwa ni watu ambao wanatamani, wanasindikiza watu kwa macho. Huyo anasindikiza. Sema amen. Lakini Biblia hapa inashauri. Ayubu anasema nimeweka agano na macho yangu. Dada, weka agano.
Mama, weka agano, ombea macho yako, ombea macho ya kijana, ombea macho yako baba, ombea macho, la sivyo jehanamu mnakwenda. Mtapokea nguvu. Lakini huwezi kupokea nguvu ukiwa na macho ya tamaa. Wanafunzi wakasema, mwalimu, kama ni hivi, nani atakayeokoka? Kwa sababu walipima mioyo yao wakaona ni dhaifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.